Na mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa mkuu wa walimu katika eneo bunge la Vihiga, kaunti ya Vihiga, Daniel Anekea amepongeza namna dini ya Kiislamu inavyoshughulikia idara ya elimu baada ya kuwafadhili wakuu katika shule zinazofadhiliwa na dini hiyo.
Kuongea masuala ya elimu ni kama tunafanya kazi bure, na nina furaha tumesign certificate hapo na zawadi hapo kuonyesha kwamba kuna kazi ambayo imefanyika bora. Si kuona shule ya Uislamu yoyote ambayo matokeo yake ilishikwa, matokeo yake ilikataliwa kwamba waliiba mtihani.
We have increased that to 116 going to university. Two, we have had unity. You have seen our heads of secondary schools, you have seen our heads of primary schools. They are working together. Number three, the problem we had in the office, sir, where everybody got to our office and said, "Mimi ndio sponsor. So huyu mwalimu hapa peleka huku." We solved that.
Kutoka Mluma Ward kule chini ikakuja mpaka kuwa hapa juu. Na hii leo nimejifunza mambo mengi sana kutokana na mwaliko wenyu wa leo. It's the first time nakuja katika function ya sponsors wa shule kusherekea performance ya shule ambazo wana sponsor. I think the Muslim community, you are giving us direction now on how we can move kama sponsors wa shule ambazo tulianzisha kama missionary ama kale kama Waislamu ambao walianzisha hizo mashule. So it's the step in the right direction. Na hii leo nimesimama hapa kama mjumbe wa Lugoga Mluma Ward niseme heko kwenu.
Therefore, we gather here to appreciate our students for the 2024 class, for being disciplined and for giving us great results.
Watoto wetu wamepata wanachostahili kupata katika elimu, maana huo ndio urithi wetu kwao. Na kwa hivyo tuna radhi walimu, tunaomba walimu na walimu wakuu tuweze hata kutia nguvu zaidi maradufu ili kwamba watoto waweze kupata haki yao.
Are doing well and are brought to standard.